Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Ameweza kuposti hapa bwana pesa nyingi sana ambazo Paula kaweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Snapchat. Hizi pesa bwana, bwana ni nyingi hivi. Pesa kama milioni ngapi hapa? Milioni 10 kama na 5 hivi. 6 10 kama na 5 ya. Kwa hiyo Paula ameweza kuziposti kwenye Snapchat yake. Naona bado anaonesha kwamba bwana licha kuolewa, lakini ameolewa akiwa ni mwanamke ambaye tayari kashaanza kujitafutia mwenyewe. Manake kaolewa lakini ni mwanamke ambaye anajitafutia mwenyewe, si mwanamke tegemezi ambaye ataenda kumtegemea mwanaume wake. Hapana. Ameshaolewa na mali anazo za kwake. Juma Lokole amekuja na kuposti hiyo video, nadhani tuiangalie hapo.
Woyo. Woyo. Mr. Isaac, M sema woyo. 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 Mr. Isaac, M sema woyo. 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 Mr. Isaac, M sema woyo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema tajiri nakuja Paula. Tajiri nakuja Paula. Huyu akaja akasema Juma Lokole hauchokigi kumposti, tafuta pesa zako, punguza kujipendekeza bro. Huyu akaja akasema jipendekeze kwa manufaa wewe, endelea kupenda chuki utakufa masikini. Kwa sasa kwamba mbona anatafuta, ni mwajiliwa wa Wasafi na ana kipindi cha umbea kinaitwa ICU kipo DSTV na kota analipwa vizuri tu. Huyu akaja akasema sijui hizi hela wenzetu wanazitoaga wapi aisee. Huyu akaja akasema kwamba tafuta pesa ili uweze kujua wenzako pia wanazitoaga wapi. Sasa tafuteje pesa jamani? Yeye ameuliza wenzetu wanazitoaga wapi kwa biashara, wanazitoaga wapi, wanazitoaga wapi? Mwingine pia akaja akasema kabinti kanaonekana pesa ipo. Hapa mwingine akaja akasema kashalipwa pesa yake ya Video Vixen. Anaenda kuongeza stoko kwenye duka lake. Watu wengi hawaamini sana hii ndoa bwana. Hii ndoa bwana, watu wengi sana hawaiamini. Watu wanaona kama ni janja janja tu za hapa na pale, hakuna ndoa. Ni janja janja za hapa na pale, hakuna ndoa, kwa sababu kungekuwa na ndoa basi tungeona mengi makubwa zaidi ya haya ambayo yametokea. Ndio maana hata Mange Kimambi anakuambia haiwezekani Paula juzi tu hapa alikuwa kanisani, wakaenda mpaka na kupaka majivu na nini, alafu leo aolewe. Hapana ise. Mwingine akaja akasema kwamba Paula, naomba kamoja tu, ka 10,000 kamoja tu, nitakushukuru daima. Kwamba bwana watu wako wapecha lolo. Watu hawana pesa. Wanamuomba Paula mtoto mdogo, wanasema mtoto mdogo 2005 anamiliki pesa kama nini yani. Wakati wengine tuko hapo wasemana mbili hatuna kila kitu mfukoni. Kama ambavyo nimeona leo kuna sehemu anasemaje? Okay, aya nimeona habari ya Rushaina moja hivi. Wanasema kwamba Rushaina sasa hivi hana hata mia mbovu. Kwamba kashachoka kachakaa, yani hana hata mia mbovu. Kwa hiyo yale mapicha picha ambayo tunayaonaga ni hakuna kila kitu, ni anatuigizia tu, lakini katika maisha ya kiuhalisia hana mia mbovu. Da. Sasa sijui ni kweli, sijui ni uongo. Hayo ni maneno ya watu. Paula wanampa hongera, kuna wengine pia wanakataa. Huyu hapa anasema, madada Paula, si uliniambia nisiolewe jamani, bado mdogo, mbona wewe umenisaliti wakati wewe ni mdogo wangu? Paula akaja akaweka emoji tu ya kucheka. Huyu akaja akasema Mrs. Ali Hassan Maranda. Paula akaja akasema gauni la reception umeandaa lakini haya bwana. Kwa sasa kwamba movie mpya hii au nini? Huyu akaja akasema hii movie inaitwaje? Kwa sasa kwamba kapike iftari mama, kapike iftari mama na uji. Huyu akaja akasema kwamba ni uambasada au movie. Kwa sasa kwamba tangazo la nguo full stop. Kwa sasa kwamba mashallah, tumeweza bila vita.
Yakaja akasema ila Waislamu mna raha kwelikweli, unaolewa mwezi mnaachana mnarudiana tena. Yakaja akasema kitendo cha kukosa bando siku moja narudi online mara wa Paula kaolewa, hongera kipenzi kwa hatua kubwa. Yakaja akasema kwa hiyo Paula leo unadinywa. Jamani, watu ni wajinga hii dunia. Wanachowaza ni mapenzi tu. Mwingine pia akaja akasema hongera sana Paula, hatua kubwa umeifanya ise, kwa saa kwamba mashallah. Mwingine akaja akasema hii movie au video, ila sawa, uko poa sana, uko moto. Kwa saa kwamba Kajala hapo pia mimi sielewi posa ilitolewa kwa Harmonize ama kwa nani, sababu mtoto amekuwa na baba wengi hata basi. Mwingine akaja akasema kwamba sasa utulie, punguza mitandao, shule sio lazima kama haipandi. Wangapi mama ntilie, tabia nzuri, wewe elewa kinachokupeleka. Anasema pia mamako akuache, sio kila saa kuwa makalioni kwako, aache ujenge nyumba yako mwenyewe. Akidondoka ni wewe ndo wa kutoa ushauri mwingi, kwani yeye mwenyewe kaanguka kila mahali. Lakini pia acha marafiki wasiokuwa na faida, na pia watu watakushangaa ni Paula yule kweli. Anasema Kajala, mwache mtoto akue, Mungu kakufungulia. So huu ni ushauri mbalimbali wa watu kwa saa kwamba congratulations Paula, all the best in your marriage. Kwa saa kwamba Paula mara Paula mama, kwani umebadili namba? Mbona sasa hivi kwenye simu yako sikupati? Au mbona hukuniambia mapema kama unaolewa? Mwingine akaja akasema kwamba hakuna kitu hapo, upepo mnatafuta. Akaja akasema hiyo nyimbo itakuwa ni moto, kwa sababu kwamba umependeza sana ila tunaijua hiyo. Akaja akasema umetuachia comment aise. Kwa mara ya kwanza by the way, Paula pia ameweza kuachia comment zake watu waweze kujibu ambafai pale, kwa sababu ni mtu wa kufungia comment sana. Kwenye Instagram yake anasema toka mamake amemfungulia Instagram alikuwa si mtu wa kufungua comment. Huyu akaja akasema maisha yanaenda kasi sana ise, kwa sababu kwamba Mabruk Paula Mwaya, ukamtunze mumeo, usinune hata kidogo kama alivyosema Anko Juma Lokole. Sasa kwamba mashallah ikawe heri kwenu. Hongera sana dada Paula, nimekupenda bule. Sasa kwamba kwenu kuna dirisha hilo kweli Paula. Hapa ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha kwa Paula. Nyie sijui mna maoni gani hapo, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.